Bodi ambayo tumemaliza muda wetu, tunawashukuru sana sana sana, na ninaposema asante inatoka kwenye sakafu ya moyo wangu na ninamaanisha. Wakati mwingine wanasema nyani mzee ukimuona barabarani amekwepa mishale mingi. Taasisi yetu imepita nyakati nyingi ngumu sana, na kuna nyakati niwahi kusema, kuna nyakati nilikubali kusimama kubaki mwenyewe, na wajumbe wangu wa bodi wanajua sana kwamba ilibidi nikubali kusimama mwenyewe. Lakini kwa nini niliamua vile? Ni kusave interest kubwa, imani kubwa ambayo wanachama mlitukabidhi. Mlivyotukabidhi taasisi kwenye uchaguzi mkuu ambao tulifanyia hapa Dodoma baada ya kipindi cha mpito, mlitukabidhi rasilimali za chama. Na katika mambo ambayo bodi yetu tulihakikisha tunalinda mali yetu isipotee, na tuliweka msisitizo kwamba iwe jua iwe mvua, mali yetu itabaki na tutaikabidhi kwa wanachama. Na mpaka tunamaliza muda wetu wa uongozi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumewakabidhi mali zote za chama. Bodi yetu hii italaumiwa kwa mambo mengine, lakini haitalaumiwa kwa wizi wa hata senti 5 ya chama. Na chini ya uongozi wangu, mimi wakati mwingine nimenyooka sana. Kwa hiyo kunyooka huko huwa wakati mwingine kunanigharimu, na wakati mwingine huwa hizo gharama nazikubali. Mwalimu wangu Kitwana amenyooka sana na amenifundisha pale Tumaini. Na wakati mwingine kunyooka huko kumemgharimu sehemu na sehemu. Kwa hiyo wakati mwingine tulihitaji kuwa na vifua vipana sana, tulihitaji kuwa na mabega ya kubeba kila kitu, lakini tulihitaji kusamehe sana. Wapo ambao naturally ilibidi niwasamehe kwa sababu yawezekana uliirushia mawe sana taasisi kwa sababu ulimuona Salome, lakini hukujua ni kwa kiasi gani bodi hii ilisimama imara. Kwa mwenyekiti, nimalize kwa kuwashukuru sana. Utamaduni huu ambao mmeuanzisha ni mzuri kwa sababu hatukuukuta na sisi tulikabidhiwa, na mmojawapo wajumbe wa bodi ambao walitukabidhi wakati ule alikuwa ni Lilian Lucas. Na mmeanzisha utaratibu mzuri ambao utakuwa endelevu na utaisaidia sana MISA. Ninachosisitiza sana sana kwa wanachama, najua tuko kwenye taasisi nyingi, na hata wakati mimi napewa wenyekiti wa MISA nilikuwa kwenye taasisi nyingi sana na nyingine nimeshawahi kuwa mjumbe wa bodi, lakini ninaweza kubalance interest, to balance mapenzi ya vyama vyetu, tuvihudumie vyama pasipo ubaguzi, kwa sababu tumetaka kuwepo humo, kwa sababu tunavipenda na vyote vina serve katika thematic area tofauti tofauti ambazo zinajazilisha taaluma yetu ya habari. Kwa hiyo tuipende taasisi yetu ya MISA, na ukiangalia MISA ina royal members ambao enzi na enzi tangu mimi najiunga nikiwa binti mdogo sana, nikiwa nimeanza uandishi wa habari mwaka 2002, almost 20 years nikiwa MISA. Kwa hiyo ninaipenda kwa dhati. Niko TAMWA naihudumia TAMWA kwa wakati wake, niko JET naihudumia JET kwa wakati wake, niko TEF nitaihudumia TEF kwa wakati wake. Kubalance hizo interest, kuhakikisha kwamba siangushi wala sishiriki kuhujumu upande mwingine.